Ni rahisi kulielewa sana. Linaitwa, tutaelewa namna ambavyo Mungu anaweza kufanya. Mungu huyafunua mambo ya siri. Mungu hufunua baraka za sirini. Haleluya! Zile ambazo zimetengwa kwa ajili yako. Ukisikia la sirini, maana yake limesitirika, si rahisi kuliona, si rahisi kupata, si rahisi kulishika, si rahisi kuligusa, lakini kuna namna pekee, maelekezo yanayoweza kusababisha ukagusa hiyo jambo ambalo limefichwa ama likaonekana kwako. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu pengine kwa mchana wa leo, na nilikuwa na tafakari, maana tutapitia maandiko kadhaa kama sio matatu manne, na tunataka tumuone mtu mmoja anaitwa Koresh. Msema Koresh. Koresh huyu alikuwa ni mfalme wa Wajemi. Kwa wale ambao wamepitia tena na tena Biblia, huyu ndugu alikuwa ni mfalme wa Wajemi, lakini ni mmoja ya watu alikabiliwa muda mrefu sana na mtu anaitwa Nabii Isaya hata kabla ya kuzaliwa kwake. Sasa yale aliyoyatabiri Isaya yalikuja kutimia, na baada ya kutimia sasa tutaona baadhi ya vitu, kwa sababu alitabiriwa kabla hajazaliwa kwamba atakuja kuwepo mtu wa namna hiyo. Na huyu mfalme anaitwa Koresh, yeye alikuwa ndiye kwanza hakuwa ni Mwisraeli, yeye alikuwa ni Mwajemi na alifanya mambo ya ajabu sana. Ndiye mtu aliyepewa ama mfalme aliyepewa kibali na Mungu au neema na Mungu ya kushinda ile vita kubwa ya mapigano na Wababeli baada ya Israeli kuwa wameenda kule. Kwa hiyo huyu Koresh Mungu alimtumia sana kuja kuwaruhusu taifa la Mungu kuondoka kwenye nchi ya Babeli, mahali ambapo walipelekwa utumwani. Kwa leo tutazipitia habari zake mchana wa leo kwa muda huu ili tuweze kuona. Lakini kabla hatujapitia yale maandiko, nilitaka nikuonyeshe angalau sifa chache za huyu mfalme ambavyo alikuwa. Kama nilivyosema, kwanza yeye kusema Koresh ni nani? Huyu hakuwa Mwisraeli. Huyu alikuwa ni Mwajemi, na tutaona maandiko, Biblia inamuita yeye ni chombo cha Mungu cha kuwaweka huru Wayahudi kutoka katika nchi ya Babeli, yani nchi ya utumwa. Baada ya kuwa wameenda utumwani, Mungu alikuja kumtumia huyo anaitwa Koresh mfalme kuruhusu hili taifa. Lakini kabla hajaruhusu, maana hawa jamaa wa Babeli nao walikuwa ni wababe kidogo, jina lenyewe anaitwa Babeli. Sasa baada ya mapigano na vita kadha wa kadha, hawa jamaa kuwa wameenda utumwani, Mungu alifanya jambo la ajabu sana, akamuinua huyu mfalme anaitwa Koresh ambaye pia yeye hakuwa Mwisraeli. Linatufanya tutambue kwamba Mungu ni Mungu wa mataifa yote, wanaomwamini na wasiomwamini anabaki kuwa baba. Yaani ukimwamini ni baba na hata usipomwamini anabaki kuwa baba. Haleluya! Akitenda ni baba na asipotenda anabaki kuwa baba. Nakupitisha mchana wa leo kwenye maandiko kadha wa kadha ambayo anasema sasa Bwana amesema na mimi. Yaani Koresh anasema Bwana amesema na mimi, sasa Israeli waondoke, waruhusiwe na warudi nchini kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kauli ya huyu ndugu ilikuwa ni ya muhimu sana, kwa sababu kumbuka, wakati huu alikuwa tayari ameinuliwa na amekuwa kwenye viwango vya juu sana, na amesimama kama msemaji wa Waisraeli wote, lakini Waisraeli wenyewe walienda utumwani. Na hapa kulikuwa na jambo muhimu sana la kujifunza. Yaani inawezekana ikawa bado umeokoka, lakini kuna vitu vinavyovifanya vinakufanya uwe utumwani tu. Yaani kuna maisha unayoishi yanakufanya uendelee kuishi kuwa mtumwa. Hata kama umeokoka, bado yako mambo unayatenda, kwa yale matendo yanaonyesha ya kwamba wewe bado ni mtumwa tu, na hivyo unamhitaji tena wewe anayekuja kusimama mbele yako, huyo Koresh apendwaye na Bwana. Bwana anaenda kumwinua hata jirani yako asiye mcha Mungu, ili awe mcha Mungu kwa wakati huo, kwa ajili ya kukuinua, kukutia moyo kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine katika jina la Yesu.
Kwa hiyo tutaona maandiko machache ambayo yanaelezea habari zake. Na alichagua Mungu katika mwaka wa 539 KK alishinda Babeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alishinda Babeli. Kwa hiyo alipoishinda Babeli sasa ndio huyu ndugu akawa ana neema na nguvu ya ajabu. Kilichosababisha awe na neema na nguvu ya ajabu huyu Koreshi, kama nilivyosema, si kwamba kwa sababu ya ule utaifa wa Mungu kwamba alikuwa ni Mwisraeli, hapana. Yeye alikuwa ni mtu tu huku wa mataifa mengine lakini neema ya Mungu ilipomchagua, mkono wa Mungu ulienda haraka. Na nataka nikwambie hata mchana wa leo Mungu anaweza kuyainua maisha yako isivyokuwa kawaida, akayafanya yakawa na thamani katikati ya eneo ambalo umedharaulika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Hachagui kwamba ni muinue mwenye elimu au asiyekuwa na elimu. Ndio maana leo utashangaa jambo la ajabu sana. Unaweza ukamwona mtu amesoma vizuri na ana vyeti vizuri, lakini anaishi maisha ya taabu sana. Lakini ukamwona mtu hakusoma, sisemi msisome, hakusoma, lakini neema ya Mungu ikawa juu yake na akaenda akaishi maisha mazuri sana. Twende kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Hebu sema, malango yangu kuanzia leo, Bwana ukinishika mkono. Rudia, malango yangu kuanzia leo, Bwana anaponishika mkono, hakika hayatafungwa tena. Sasa sema kwa imani, kwa kujiamini, kwa kumaanisha kile unachokisema. Usiseme tu kama mwalimu anayesema ah, ah, eh, eh, ah, ah. Sema kutoka ndani, maana ikiwa yako malango yaliyofungwa, uko mkono wa Bwana. Bwana, malango yamefungwa kwa sababu iko nguvu fulani ama viwango fulani vilikuwa vimepunguka ama vinapunguka kwako. Bwana anapokuja kukushika mkono, maana yake ni kwamba hicho ni kibali, na kibali cha Bwana juu yako nitakuonyesha maandiko. Wakati Bwana alipoachilia kibali juu ya Yusufu, haikujalisha huyu ndugu alikuwa wapi, ile nguvu ya kibali ilianza kufanya kazi. Alipofungwa gerezani, kibali kikafanya kazi. Alipotolewa gerezani, kwa nyumba ya mfalme nako kibali kikafanya kazi. Bwana anapokushika kwa mkono wake wa kuume, kuanzia hapo malango lazima yafunguke, yatake ama yasitake. Iko nguvu ya uwezesho inayowezesha maisha yako, baraka zako, neema yako kufunguliwa. Kwa hiyo hayatabaki vile tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikie amina ya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Au usilale ukiwa ibadani. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza mchana wa leo, iko neema ya Baba anapokushika mkono, yako malango yanaachia, ziko baraka zinaachia, kila lililofungwa laweza kufunguliwa, maana mkono wa Bwana umemshika Koreshi. Haleluya! Mkono wa Bwana umemshika mama fulani, mkono wa Bwana umemshika baba fulani, mkono wa Bwana umemshika kijana fulani. Lazima malango yaachie. Nasema hata kama waliroga wakaroga wakapinduka, na walioroga walishakufa, Bwana atasimama katikati ya makaburi yao, atakuinua kwa mkono wake wa kuume. Huo ni mkono wenye nguvu, huo ni mkono unaohuisha, huo ni mkono ambao baraka yake wala haibahatishi. Bwana akikuinua, amekuinua. Sema amen. Wacha tufuatane, jambo gani linatokea Bwana anapomshika Koreshi mkono. Sema amina kwa jina la Bwana. Sema tena amina kwa jina la Bwana. Acha unyonge, uko mkono wa Bwana uwezao kuinua. Hilo ndilo tangazo la mchana wa leo. Mchana wa leo tangazo ni hili: yeye anaweza kufungua maisha yako, maisha yaliyofungwa yafunguliwa, baraka zilizofungwa zafunguliwa. Nasema kila neno gumu ambalo lilinenwa juu yako, wewe amini tu, uko mkono wa Bwana unaoweza kuinua, uko mkono wa Bwana unaoweza kukupeleka mahali. Baraka Ulivyo wewe ni mtu wa viwango, wewe sivyo ulivyo kabisa. Ulivyokuwa unaomba sio hivyo, ulivyokuwa unatoa sio hivyo, ulivyokuwa unahubiri sio hivyo, ulivyokuwa unashuhudia sio hivyo, ulivyokuwa unasoma sio hivyo. Uko mkono wa Bwana ambaye anapotembea anawainua wanyonge, anawainua waliokata tamaa, anawainua waliorudi nyuma, anawainua watu ambao hapo awali walikuwa mbali na Bwana, yeye anawaleta kwao. Waliokata tamaa anawaleta kwake. Kwa nini analeta waliokata tamaa? Mpango wa Mungu ni kukuinua. Narudia tena, mpango wa Mungu ni kukuinua. Kanisa, mpango wa Mungu ni kuinuliwa. Hebu sema tena, kitavunjwa. Rudia tena, kila kizuizi kilichoko mbele yangu muda wake umeisha, lazima kivunjwe. Ndio, lazima kivunjwe, lazima kivunjwe, lazima kivunjwe. Kizuizi cha umaskini lazima kivunjwe. Kizuizi cha kwenye ndoa lazima kivunjwe. Kizuizi cha kwenye elimu lazima kivunjwe. Kwa nini ni lazima kivunjwe? Kwa sababu tayari mkono wa Bwana uko tayari kukushika, kukuinua na kukupeleka kwenye viwango vingine. Haleluya, haleluya, amen.